Mpendwa msikilizaji, uhali gani? Natumaini u salama. Somo la leo, kesha la asubuhi, kutoka katika kesha linalokwenda kwa jina Yesu, jina lipitalo majina yote, sehemu ya pili, kichwa kinasema Shujaa wa Ukweli. Pate kuomba. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru na kukuomba utusamee uovu wetu, kisha utupatie Roho yako Mtakatifu atufundishe maneno yako mema kwa ajili ya maisha yetu siku ya leo na kwa ajili ya umilele. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen. Shujaa wa ukweli. Fungu rejea linatoka katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 12, linasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Uadui wa Shetani dhidi ya wanadamu umechochewa kwa sababu kwa njia ya Kristo wao ni walengwa wa upendo na neema ya Mungu. Anatamani kuharibu mpango wa Mungu kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu kwa kumkosea Mungu heshima, kwa kuharibu na kuchafua kazi ya mikono yake. Alisababisha huzuni mbinguni na aliijaza dunia kwa maumivu na uharibifu. Na anaonesha uovu huu wote kuwa ni matokeo ya kazi ya Mungu katika kuwaumba wanadamu. Ni neema ambayo Kristo anaipandikiza katika moyo wa mtu, ambayo inajenga ndani ya wanaume na wanawake uadui dhidi ya Shetani. Bila neema hii inayobadilisha na nguvu hii inayoumba upya, wanadamu wangeendelea kuwa mateka wa Shetani, watumwa walio tayari daima kutekeleza maagizo yake. Lakini kanuni hii mpya ndani ya moyo hutengeneza mgogoro mahali ambapo kulikuwa na amani. Nguvu hii ambayo Kristo huitoa inawawezesha wanaume na wanawake kumpinga Shetani ambaye ni mnyang'anyi na mvamizi. Mtu yeyote anayeonekana kuichukia dhambi badala ya kuipenda, mtu yeyote anayezipinga na kuzishinda zile tamaa ambazo zimetawala ndani ya moyo wa mtu, anadhihirisha utendaji kazi wa kanuni ambayo asili yake ni ya juu mbinguni. Upinzani uliopo kati ya roho ya Kristo na roho ya Shetani ulionekana wazi katika namna ulimwengu ulivyompokea Yesu. Ilikuwa sio kwa sababu alionekana kutokuwa na mali za kidunia, fahari au ukuu ambapo Wayahudi walimkataa Yesu. Waliona kuwa alikuwa na nguvu ambayo isingeweza kupatikana kwa njia ya muonekano wa nje. Lakini usafi na utakatifu wa Kristo uliamsha chuki ya watu wasiomcha Mungu dhidi yake. Maisha yake ya kujikana na uaminifu wake usio na dhambi vilikuwa kemeo la kudumu dhidi ya watu waliokuwa na kiburi na tamaa za kidunia. Jambo hili ndilo lililochochea uadui dhidi ya wana wa Mungu. Shetani na malaika waovu waliungana na wanadamu waovu. Na nguvu zote hizi za uasi zilikula njama dhidi ya shujaa wa ukweli. Uadui ule ule unaonekana ukifanywa dhidi ya wafuasi wa Kristo kama ulivyoonyeshwa dhidi ya Bwana wao. Mtu yeyote anayeonyesha ukakasi na chuki dhidi ya dhambi na kwa nguvu itokayo juu mbinguni akafanikiwa kuipinga, kwa hakika ataamsha chuki ya Shetani na wafuasi wake. The Great Controversy, ukurasa 506, 507. Tunapata kujifunza katika kesha la leo ya kuwa yupo shujaa wa ukweli ambaye ni Yesu Kristo. Na kama andiko lilivyosema, maandiko matakatifu, kwamba wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Tuendapo katika majukumu yetu mbalimbali, na tutambue ya kuwa tunapoichukia dhambi na kumtegemea Kristo na kuishinda dhambi na kuchukia uovu na kujitenga nao, basi Shetani na wafuasi wake watatuudhi kwa namna mbalimbali na kutuchukia na kutuwekea vikwazo mbalimbali, kwa sababu tumepingana na nguvu ya Shetani kwa kutumia nguvu ya Mungu. Bwana atutangulie katika majukumu yetu. Tafakari zaidi inasema, mtazamo wangu wa sasa dhidi ya dhambi ukoje? Je, naiona kama kitu chenye ukakasi na kinachochukiza, au nimepoteza uwezo wa kutambua nguvu yake inayoangamiza? Na kutakia majukumu mema na tafakari njema neno hili, neno likawe baraka katika majukumu yako ya siku ya leo, kwa jina la Yesu, amen. Na tupate kuomba. Baba mwema, tunakushukuru shujaa wa kweli, shujaa wa ukweli, Katika maisha yetu. Tunakuomba nasi tukaweze kuishi katika kweli zako, ijapokuwa tutaudhiwa kwa namna mbalimbali, tukaweze kusimama naam hata mwisho tukaweze kuokolewa. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen.